Nitumie nafasi hii kwanza, pamoja na kuwashukuru wenzetu wa kata hii ya Magomeni, niwashukuru pia na wanakinondoni wengine ambao wameendelea kufanya usafi kwenye maeneo yao, na niseme kazi hii inabidi iendelee ya kufanya usafi, iendelee kwa sababu tusipofanya usafi mazingira yetu yatakuwa machafu na tutakuwa na magonjwa yale hasa yasiyoambukiza ambayo yako mengi kwenye maeneo yetu humu, na magonjwa yale ambayo ni ya kuambukiza yanayotokana na mazingira machafu. Kwa hiyo nihamasishe wananchi wote waendelee kufanya usafi kwenye maeneo yao, lakini pia nitoe wito kwamba baadhi ya maeneo bado sio masafi. Yale maeneo ambayo bado sio masafi ni usafi unatakiwa uendelee. Lakini nimejifunza kitu kwenye wilaya yetu ya Kinondoni. Uchafu unaotokana ni kwa sababu tuna watu wanatilisha maji machafu, wanaingiza kwenye mitaro ya maji ya mvua, lakini wanatilisha ya maji machafu yaingie humu. Tumeona kwenye kata hii ya Magomeni hapa. Lakini pia tumeona bado baadhi ya wananchi wetu wana kawaida wanakula matunda alafu anatupa ovyo. Anakunywa juisi, anakunywa maji ya kopo, anatembea, anatupa. Hiyo ni tabia isiyokubalika hata kidogo kwenye wilaya yetu ya Kinondoni. Lakini pia kuna baadhi ya wananchi ambao yuko hapa kwenye nyumba hafanyi usafi kwenye eneo lake lile la mbele, lakini anachukua uchafu anauacha hapo, unakaa kwa muda mrefu bila kuuhudumia, maana ya kupeleka sehemu inayotakiwa, lakini na kuuweka kwenye malori. Hizo ni tabia ambazo sio mzuri hata kidogo. Lakini pia nimeona kwenye kata hii ya Magomeni na pengine na maeneo mengine, kuna watu wamegeuza mitaa, wamegeuza barabara hizi ambazo lengo lake ni magari kupita, wao wamefanya hapa ni sehemu ya maegesho. Tumeona hapa kuna magari yana wiki mbili na pengine yana mwezi bado yameegeshwa hapa, na mengine ametufanya tusiweze kufanya usafi vizuri kwa sababu ya uegeshaji kwenye barabara. Mimi niseme hii uwekaji wa magari kwenye barabara hauruhusiwi hata kidogo, ni kitu kibaya. Kwa hiyo niombe viongozi wetu wa kata, waheshimiwa madiwani, watendaji wa mitaa na watendaji wa kata wote kwa ujumla, tusiruhusu hata mara moja mtu akatumia barabara kama sehemu ya kufanya parking, kwa sababu anatuzuia tusifanye usafi. Waachilia tu mbali hatari ile ya wengine ambao wanatakiwa watumie barabara hiyo, kwa sababu ukipaki hapa na mwingine anapita inakuwa ni shida kwenye kupita, lakini chochote kinaweza katokea kwenye maeneo haya. Kwa hiyo tuseme tutaendelea tuchukue hatua kwa wale wote ambao wanapaki magari, na niseme hao ambao wamepaki hapa, mtendaji wetu wa kata tuwaambie hayo magari wayaondoe mara moja, waache hiyo barabara iweze kupitika kama barabara na shughuli zingine za usafi ziweze kufanyika. Lakini toe wito ndugu zangu, wiki ya kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 8 mwezi wa 9 tutakuwa na ugeni mkubwa kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam, na sisi wilaya ya Kinondoni pia ni sehemu ya kupokea wageni hawa zaidi ya 3,000. Mheshimiwa Rais amepata bahati na heshima kubwa ya kuwa mwenyeji wa mkutano wa mifumo ya chakula Afrika ambapo inafanyika tarehe 5 mpaka tarehe 8 mwezi wa 9. Kwa hiyo ugeni huo wa kutoka nchi mbalimbali za Afrika na nchi nje ya Afrika mwingi wataishi katika wilaya ya Kinondoni. Kwa hivyo swala la usafi ni jambo la muhimu ili hao wageni wakija hapa wafurahie mazingira yetu, wafurahie chakula, wafurahie mitaa yetu kwamba ni mitaa ambayo ni salama. Kwa hiyo niombe sana, sambamba na kuimarisha usafi ambalo ni jambo la muhimu, lakini tuimarishe ulinzi shirikishi kwenye mitaa yetu hiyo, tujiandae kuwapokea wageni kwa maana ya hoteli zetu hizi na kuhakikisha usalama kwenye maeneo yetu yote hayo yanakuwa safi kabisa. Nichukue nafasi hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa usimamizi mzuri na utoaji wa mikopo ile ya 10%. Tumeona hapa katika magari ambayo tuko nayo, tuna gari moja hapa la vijana ambao ni wanufaika wa zaidi ya shilingi milioni 200 iliyotolewa na manispaa yetu ya Kinondoni, na nawashukuru na kuwapongeza sana, na vijana hawa wamenunua gari na wanafanya shughuli za usafi. Kwa hiyo 10% pia tumeona inawasaidia wananchi hapa, hasa vijana, katika kujiajiri na kuongeza mapato na kutusaidia kwenye masuala haya ya usafi. Naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa kwa kazi hii nzuri. Tuendelee kufuatilia masuala haya ya kijinsia, ukatili wa kijinsia ambao upo kwenye maeneo yetu haya.
Sambamba na usafi, tunapofanya usafi tunawasaidia watoto wetu wanakuwa na mazingira mazuri ya kucheza pengine na ya kutembelea kwenye maeneo haya. Kwa hiyo tufuatilie pia na masuala mengine ya ukatili wa kijinsia ambao upo kwenye mitaa yetu hii, na kata hii ya Magomeni haina upekee kwamba na yenyewe pia ni maeneo matukio haya yanayotokea. Kwa hiyo niombe sana mitaa iendelee kuwa safi, na usafi huu si tu kwenye kutoa takataka, tuendelee kupanda na miti, tupande na maua. Kuna barabara ambazo lami imepita ni mzuri, lakini hata ukuti mti kwenye mitaa hiyo, hukuti hata maua. Kwa hiyo tuhamasishane wananchi wa maeneo haya wapande miti na wapande maua, sambamba na kuhakikisha mitaa hiyo inakuwa safi na hakuna kikwazo cha magari kupaki kwenye barabara hizo. Na Dar es Salaam hii maeneo mengi ni ya chini, kwa hiyo lazima tuchukue tahadhari, na tahadhari yenyewe ya kuchukua ni hii ya kuhakikisha mitaro inakuwa safi. Kwa hiyo sio ya kutupia taka, tuna kazi ya kusafisha, kuhakikisha mitaro hii inakuwa safi wakati wote, ili mvua zitakapokuwa zimenyesha basi maji haya yaweze kupita kwa vizuri zaidi. Lakini tumezungumza na wenzetu wa TARURA kwa maana wanaohusika na masuala haya ya utengenezaji wa barabara na mitaro hii. Tuna baadhi ya maeneo wameshaanza kutengeneza yale ambayo yanahitaji upanuzi kidogo, yale ambayo yamezibaziba hapo kidogo, wameendelea kuchukua hizo hatua, na sisi tunaendelea kuwafuatilia na kuwahimiza ili tuwe tayari tayari, iwapo kama mvua hizi kweli zikaja, basi tusione maji sasa yanaingia kwenye majumba humu. Kwa hiyo niendelee kutoa wito sana kwa wananchi wote wa Kinondoni, tusafishe mitaro na isiwe sehemu ya kutupia takataka, kwa sababu ni kitu ambacho hakikubaliki kwa mazingira.
Asante. Kama ambavyo tumesikia kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini Mheshimiwa Diwani, tupo katika kata yetu hii ya Magomeni na usafi iwe ni sehemu ya utamaduni wetu, kwani tunapokuwa tunafanya usafi inatusaidia sana kuepuka na maradhi mbalimbali ya hasa yale ambayo yanasababishwa na milipuko ambayo inatokana na uchafu. Kwa hiyo tuendelee kutoa rai kwa wananchi wetu wa kata ya Magomeni, lakini na wananchi wa manispaa ya Kinondoni kuendeleza kujitokeza zaidi katika hizi siku ambazo tunajitoa kwa ajili ya usafi na siku nyingine zote, kwa sababu tukigeuza usafi kwa sehemu ya utamaduni wetu hatutaona kama adhabu, bali ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Asante. Wito wangu kwa wananchi wote ambao wanatoa takataka katika majumba yao na kuenda kuweka katika mitaro, kwenda kuweka katika madaraja na maeneo mbalimbali, ili kwanza ni kosa, kwa sababu unapokwenda kutoa takataka na kuziweka sehemu ambayo haistahili, ziko sheria zetu za mazingira ambazo zinasimamia hayo. Lakini la pili, ile mito itakapokuja kufurika na maji, maana yake ni kwamba athari zitaanza katika mazingira yale ambayo takataka zilikuwa ziko nyingi. Kwa hiyo nitoe wito na rai kwa wananchi wa wilaya ya Kinondoni na mitaa yetu yote, hasa maeneo ambayo yanazunguka Mto Ng'ombe na mito mingine pamoja na mto wetu wa Msimbazi, kuacha mara moja kutupa takataka au kwenda kurundika takataka katika mito hiyo pamoja na mifereji na mitaro ambayo imejengwa na manispaa.
Kwa jina naitwa Nurudini Yusuf maarufu Butembo, diwani wa kata hii ya Magomeni. Kama kiongozi wa kata hii, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili lililotokea leo kwenye kata yetu, na nafikiri linaelekea kwenda mwishoni kwa maana limefanyikia vizuri, lakini mshukuru mkuu wa wilaya kwa kukubali kuja kulifanyia kwenye kata yetu jambo hili. Sisi kama wana Magomeni tumefarijika usafi kiwilaya kufanyia kwenye kata yetu, na niseme tu kwamba tumepokea maelekezo ya mkuu na tutafanyia kazi, na tunaendelea kutoa hamasa kwa wananchi wetu wakati siku kama leo wawe wanajitokeza. Na eneo letu hili limeshakuwa eneo la biashara, kwa hiyo sehemu nyingi ni frames ambazo makazi watu wameshabadilisha, sasa ni sehemu watu wana maduka. Kwa hiyo siku kama hii tunahamasisha sasa wafanyabiashara wao wanatokea waje mapema kusudi na wenyewe washiriki kwenye zoezi hili. Mmeona, lakini swala la parking tutalipeleka sasa kwa sababu eneo hilo ambalo ni la Idrisa, watu wengi wanapaki pale na wana vibali vya kupaki kwa maana ya manispaa walipewa pale vibali wao wanapaki, lakini hawatutendei yake kwa sababu siku hizi za usafi tulishawaambia kwamba wanatakiwa waondoe gari zao kusudi tuweze kupata usafi. Na kwa kweli mkuu wa wilaya umejionea mwenyewe, hiyo hali inatupa hata shida wakati wa usafi, gari yetu wakati inapenya pale inapata tabu, na wakati mwingine takataka zinaachwa kwa sababu gari inashindwa kufika karibu.
Kwa hiyo tutaendelea kulifanyia kazi na kuwashauri na kuwaelimisha wenzetu ili wao wanatuelewa tunapotoa maneno haya.
Shughuli ya usafi ni nzuri na iko kwa nia njema. Labda tatizo tu ni kwamba wananchi bado hawana elimu ya kutosha. Wewe mwenyewe umejionea, sio wakazi wote wa Magomeni Mapipa ambao leo wamejumuika hapa. Lakini ambayo nataka kuzungumzia mimi ni hii taka maji machafu. Taka maji machafu kwamba bado tunaweza tukaitumia kama biogas, kwa sababu asilimia 70 mpaka 80 ya maradhi ya binadamu yanatokana na uchafu. Sasa uchafu wa maji ambao unatokana na maji ya chooni ambayo bado wanayatirisha kwenye mifereji ya maji ya mvua, mimi nadhani ili kurahisisha ni kuelimisha wananchi tu kwamba kuhakikisha kwamba tunaweza tukafanya mradi wa biogas ambayo kutumia maji machafu hayo yakatumika kama gesi. Otherwise ni ngumu sana kwa sababu vibali vinatoka manispaa, vibali vinatoka kwa serikali za mitaa, watu wanatilisha maji. Unajua mifereji ya maji machafu ni ile ambayo inakuwa imezibwa muda wote, lakini hii iko wazi. Kwa hiyo bado pollution ya harufu bado ni mbaya sana kwa kweli. Mimi nadhani swala hili jaribu kuangalia kwa makini zaidi ili tuweze kuondokana na hali hii.
Asante mkuu wa wilaya, asante dasi, asante mheshimiwa diwani. Mengi yameshaongelewa kuhusu swala la usafi. Swala la usafi kwenye kata yetu ya Magomeni linaendelea na ndio maana tuliweza kufanikiwa kufanya mchakato wa kupata hilo gari na kikundi kikakopeshwa gari. Kwa usafi unafanyika kila siku. Swala la usafi kwa kata ya Magomeni ni kila siku, na tunaahidi mbele ya viongozi hapa tutaendelea kudumisha usafi kwa ajili ya kudumisha afya za wakazi wetu. Magomeni oye!